Knowledge of God.
Kwa sababu wanakosa ufahamu wa neno la Mungu,
They do not know God as they are supposed to.
kwa sababu hawamjui Mungu iwapasavyo,
They lack the perfect knowledge of His word.
kwa sababu hawana ufahamu wa Mungu ipasavyo,
That's why they are destroyed.
ndio maana wanaangamizwa.
Hallelujah.
Haleluya.
And also in Isaiah chapter number 5, verse number 13.
Pia Isaya mlango wa 5 mstari wa 13,
The word of God says, "Therefore my people have gone into captivity because they have no knowledge."
neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa.
They have gone into captivity.
Wao wametekwa,
They are my people, but they are in captivity
ni watu wangu lakini wametekwa nyara
because they have no knowledge.
kwa sababu hawana maarifa.
That is the greatest problem
Hiyo ndio shida kuu sana
of lacking the knowledge I'm speaking about.
kwa kukosa maarifa ya Mungu.
If you don't have this knowledge, you shall find yourself in captivity.
Utajipata katika mateka ukikosa ufahamu wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And it is not good to be in captivity.
Na sio vizuri kupatikana kwa mateka.
We are supposed to be in freedom.
Unahitaji uwe huru.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm just setting the ground.
Naweka tu msingi.
In the book of John 8:32,
Kitabu cha Yohana mlango wa 8 mstari wa 32, neno la Mungu linasema ya kwamba na utajua kweli,
the word of God says, "And you shall know the truth, and the truth shall make you free."
mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru.
You shall know the truth.
Utajua kweli,
You should not be ignorant of the truth.
haustahili kukosa kujua ukweli.
What is the truth?
Ukweli ni nini?
The truth is what God has said in His word.
Ukweli ni kile Mungu amesema kupitia neno lake.
The truth is not opinions of men.
Ukweli sio mapendekezo ya wanadamu,
It is not the philosophy of men.
sio filosofia ya wanadamu.
It is what the Lord has said.
Ni kile ambacho Mungu amesema.
That is what we call the truth.
Hicho ndicho tunasema ni ukweli.
That is the biblical truth.
Huo ndio ukweli wa Biblia,
And this is the truth that set us free.
na huu ndio ukweli ambao unatuweka huru.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. You shall know this truth, and it shall make you free.
Utajua huu ukweli na itakuweka huru.
This knowledge is the reason why two Christians
Huu ufahamu ndio sababu ambao Wakristo wawili
would react very differently
wangereact kitofauti
to the same problem.
kwa shida moja.
Hallelujah. They find themselves in the same problem.
Amen. Wanajipata kwa shida hiyo hiyo,
They have the same challenges.
wako na challenge moja,
They are in the same battle.
wako kwa kupigana kumoja,
But they react very differently
wana react kitofauti
depending on the knowledge of each and every one of them.
kulingana na ufahamu ambao wako nao.
Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
It is because of the difference of their knowledge.
Ni kwa sababu ya utofauti wa ufahamu wao ndio maana
That is why you can see somebody who is sick,
unaona mtu mwenye ni mgonjwa,
or one Christian is sick and another is sick.
Mkristo mmoja ni mgonjwa, mwingine mgonjwa,
And maybe they are having the same sickness.
na labda wako na
Magonjwa moja.
magonjwa moja.
Hallelujah.
Amen.
And one of them is preparing to die.
Na mmoja wao anajipanga kufa,
And also he is lighting a will.
na labda anaandika will,
He is showing the people where he shall be buried.
anaonyesha watu pahali ambapo watazikwa.
Hallelujah.
Amen.
And the other one is declaring because of the knowledge of the truth that he has,
Na yule mwingine anadeclare kwa sababu ya ufahamu wa Mungu ambao ako nao
that by the stripes of Jesus Christ I'm healed.
kwamba kwa mapigo ya Bwana wetu Yesu Kristo nimepona,
That the Lord is my healer.
kwamba Mungu ni mponyaji wangu,
He heals me all kinds of sicknesses and diseases.
ananiponya kutokana na magonjwa yote,
And therefore I shall not die.
na kwa hivyo sitakufa,
But I shall live and declare the works of the Lord.
bali nitaishi na kutangaza matendo ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
They are acting differently depending on the level of their knowledge of the truth.
Wana act kitofauti sana kulingana na kiwango cha ufahamu ambao wanajua,
Depending on the level of the knowledge of God.
kulingana na ufahamu wa Mungu.
This one says, I shall live and declare the works of the Lord.
Huyu mmoja akasema, nitaishi na kutangaza matendo makuu ya Mungu, kwa sababu anaamini
Because he believes in the promises of God.
katika ahadi za Bwana, anaamini
Because he believes in the power of God.
katika nguvu za Mungu,
He believes with God all things are possible.
anaamini kwamba kwa Mungu yote yanawezekana.
Hallelujah.
Haleluya.
And he knows that whosoever believes, all things are possible.
Na anajua yule yote ambaye anaamini mambo yote yanawezekana.
Hallelujah.
Haleluya.
Instead of seeing death, badala ya kuona kifo, he is seeing life.
Badala ya kuona kifo anaona uzima, anaona future.
He is seeing a future. Oh, blessed be the name of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
They are in the same church.
Wako katika kanisa moja, wako na pastor mmoja, wako na Biblia moja,
They have the same pastor. They have the same Bible. But they have different levels of knowledge.
lakini wako na viwango tofauti vya ufahamu wa neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Example of this, it is David.
Mfano wa hiyo ni Daudi.
Hallelujah.
Haleluya.
David, the son of Jesse.
Daudi mwana wa Yese
He had a higher level of the knowledge of God.
alikuwa na ufahamu wa kiwango fulani wa neno la Mungu
More than his brothers
kuliko mandugu zake,
and more than the army of Israel.
kuliko majeshi ya Israeli.
And that is why when they were facing Goliath,
Na ndio maana wakati alipokuwa akimkaribia Goliathi, haleluya,
hallelujah, when they had a Goliath that was standing before them,
walipokuwa na Goliathi aliyesimama mbele yao,
the armies of Israel,
wanajeshi wa Israeli,
they were fleeing at the lowering of Goliath.
amen,
They were fleeing away when Goliath roared against them.
waliogopa vile Goliathi alinguruma.
Hallelujah.
Amen.
They could run away and hide themselves.
Wangekimbia na kujificha.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
They were there. They were the children of God.
Walikuwa wanaogopa na walikuwa watoto wa Mungu.
They were children of the covenant.
Walikuwa watoto wa ahadi.
But they did not know their God.
Lakini hawakujua Mungu wao.
They did not know the word of God concerning them.
Hawakujua neno la Mungu maishani mwao.
Hallelujah.
Hallelujah.
And that is why the enemy of Goliath was tormenting them.
Na ndio maana Goliathi aliyekuwa adui wao alikuwa anawatesa.
He was afflicting them.
Alikuwa anawatesa.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
And this one single man
Na huyu mtu mmoja huyu
by the name of David, he knew that he was a child of the covenant.
jina lake Daudi, aliamini kwamba yeye ni mtoto wa agano.
He knew his God in a higher level.
Alijua Mungu kwa kiwango kingine.
That is why he could not flee from Goliath.
Ndio maana hakuogopa Goliathi.
He could not run away from Goliath because he knew who he was.
Hakumkimbia Goliathi sababu alijijua yeye ni nani.
And he knew the God that he served.
Alijua Mungu ambaye anamtumikia.
He knew of his power.
Alijua nguvu ambazo Mungu wake yuko nazo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. He had seen this God before,
Hallelujah. Alikuwa amemjua huyu Mungu tangu
delivering him from the bear and from the lion.
akimwokoa kutokana na simba na wanyama wakali.
He had an intimate knowledge of God.
Alikuwa na ufahamu wa karibu sana na Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
He knew the Lord as a deliverer.
Alimjua Mungu kama mkombozi.
Amen.
Hallelujah.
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 You must know God in a very dynamic way.
Lazima mtambue Mungu kwa kiwango cha kitofauti sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
And when you know God in an intimate way, when you know his promises concerning you,
Na unapomjua Mungu katika njia ya kibinafsi, ukijua ahadi za Mungu kukuhusu,
you shall be strong in battle.
utakuwa mwenye nguvu katika vita.
Hallelujah. You shall not be moved.
Hallelujah. Hautatingizwa.
You shall be immovable.
Hautatingizwa.
You shall be a champion.
Wewe utakuwa mshindi.
Hallelujah.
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 Therefore, David, he stood his ground and he overcame Goliath, a man who had overcome a whole army.
Kwa hivyo Daudi alisimama na akamshinda Goliathi, mwanaume aliyeshinda jeshi lote la Waisraeli.
Hallelujah.
Amen.
He was overcome by a single man
Yeye alishindwa na kijana mdogo kwa sababu ya ufahamu wa neno la Mungu, kwa sababu ya ufahamu wa neno la Mungu.
because of the knowledge of God. Because of the knowledge of the word of God. Hallelujah.
Hallelujah.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Praise the name of our living God.
The Bible says in the book of Proverbs 24:5,
Neno la Mungu linasema kitabu cha Methali mlango wa 24 mstari wa 5.
a wise man is strong.
Amen.
A wise man is strong.
Nasema kwamba mtu mwenye hekima ana nguvu.
Yes, a man of knowledge increases strength.
Naam, ni Mungu wa maarifa, mtu wa maarifa huongeza uwezo.
A man of knowledge increases strength.
Mtu mwenye hekima ana nguvu.
Therefore the knowledge of God and His word,
Kwa hivyo ufahamu wa Mungu ni nguvu.
it is going to increase your strength
Anaongeza nguvu zako,
because you need so much strength.
kwa sababu unahitaji nguvu nyingi,
Because we have an enemy.
kwa sababu tuko na adui,
Because we are in a war.
kwa sababu tuko vitani.
It is a matter of life or death.
Ni jambo la uhai na kifo,
A matter of victory or defeat.
ni jambo la ushindi na kushindwa.
That is why you need to increase in strength.
Ndio maana unahitaji kuongezeka katika nguvu siku baada ya siku.
Day by day, you must increase in strength.
Unahitaji kuongezeka katika nguvu.
Hallelujah.
Haleluya!
As you continue to know God more and more,
Unapozidi kumjua Mungu siku baada ya siku,
your knowledge of God must increase.
ufahamu wako wa Mungu unafaa kuongezeka.
Hallelujah.
Haleluya!
Your knowledge of God must increase.
Ufahamu wa Mungu ndani wako inafaa kuongezeka.
Your knowledge of His word must increase.
Ufahamu wa neno la Mungu ndani mwako yafaa kuongezeka.
The Bible says in the book of Proverbs,
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Methali
Proverbs 24:10,
mstari wa 24, mlango wa 24 mstari wa 10,
if you faint in the day of adversity, your strength is small.
na Mungu anasema kwamba ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. It makes it very clear.
Hiyo ujumbe uko wazi kabisa.
Hallelujah.
Haleluya,
It is not the magnitude of the adversity.
haleluya,
Si ukubwa wa shida yako. Hallelujah.
amen.
It is not the magnitude of your adversity. It is not the greatness of your adversity.
Sio ukuu wa adui wako.
Wa shida yako. Hallelujah.
Amen.
It is a matter of the strength that you have.
Ni jambo ambalo linahusu nguvu unazo wewe.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says there is a day of adversity.
Neno la Mungu linasema kwamba kuna siku
Ya tabu.
ya tabu.
Hallelujah.
Haleluya.
A day of adversity.
Siku ya tabu,
A day of trouble.
siku ya shida.
The Bible says there is such a day.
Neno la Mungu linasema kwamba kuna siku kama hiyo.
And nobody is exempted from that day.
Hakuna mtu anayeweza kuhepa siku kama hiyo.
You may be in that day now. You may be in that day now.
Haleluya. Unaweza kuwa katika hiyo siku sasa.
Or you may be in that day tomorrow.
Unaweza kuwa katika hiyo siku kesho.
Or the day will come after many days.
Ama siku hiyo itakuja baada ya siku nyingi.
But there is a day of adversity.
Lakini kuna siku ya tabu.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Bible says, when that day comes, you are not supposed to faint.
Neno la Mungu linasema ya kwamba hiyo siku inapowadia, wewe haustahili kufaint.
And if you faint, hallelujah, ukizimia, hallelujah, it is because you have small strength.
Na ukifaint, haleluya, ukizimia, amen, ni kwa sababu unazo nguvu chache.
Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Praise the name of the living God.
The day of adversity.
Siku ya tabu.
Hallelujah.
Haleluya.
No one of us is exempted from such a day.
Hakuna mtu ambaye anaweza kuiondokea hiyo siku.
In the book of Ephesians,
Kitabu cha Waefeso
chapter number 6, verse number 13,
mlango wa 6 mstari wa 13
it calls this day
inaita hii siku
the evil day.
siku ya uovu.
Amen.
Amen.
The evil day.
Siku ya uovu.
What is this evil day?
Hii siku ya uovu ni siku gani?
It is the day when you come face to face with the devil.
Ni siku ambayo tana uso kwa uso na shetani,
When you are attacked from every corner.
ambapo unakuwa attacked
When you are surrounded by enemies,
Pale ambapo umezungukwa na maadui,
when all kinds of problems have come,
pale ambapo shida zote zimekukujia,
that is the day of evil.
hiyo ndio siku ya uovu,
That is the day of adversity.
hiyo ndio siku ya tabu.
Hallelujah.
Haleluya!
And the Bible says in the book of Ephesians 6:13
Na neno la Mungu linasema kwa kitabu cha Waefeso mlango wa 6 mstari wa 3
that you may be able.
kwamba
The Bible says you be able
neno la Mungu linasema kwamba na uwe
to withstand in the day of evil. Kusimama.
basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diri na haki kifuani. Amen. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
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 The Bible says that you may be able to withstand
Na Mungu anasema kwamba ili wewe ukaweze kusimama
in the evil day,
kwa hiyo siku ya uovu
and having done all,
na uweze kuwa umefanya, haleluya,
hallelujah, after fighting, after confessing the confession of faith, after prayer and fasting,
baada ya kupigana, baada ya kukiri, baada ya kukiri na baada ya maombi na kufunga,
after putting on the whole armor of God,
baada ya kuvaa silaha zote za Mungu,
now withstand the enemy.
sasa unasimama dhidi ya adui.
Be able to withstand in the day of evil.
Uweze kusimama dhidi ya uovu.
What is withstanding?
Ni kusimama ni nini?
Hallelujah.
Haleluya.
It means to resist forcibly.
Inamaanisha kukataa nguvu za uadui,
To resist in a forceful way.
kukataa kwa njia ya nguvu.
Ya nguvu. Hallelujah. You resist in a forceful way.
Hallelujah. Kukataa kwa njia ya nguvu.
You oppose with all your strength.
Unakataa kwa nguvu zako zote.
You stand your ground.
Unasimama kama wewe.
Hallelujah.
Hallelujah.
As you face the enemy,
Unapomwangalia adui na kumface,
and you draw a line on the sand,
na unachora laini,
and you tell the devil you cannot cross this line.
unamwambia shetani hautavuka hii laini.
Hallelujah. That is what is called withstanding.
Hallelujah. Hallelujah. Hiyo ndio inamaanisha kwamba kukataa.
And my brothers and my sisters, you cannot be able to withstand
Na ndugu zangu na dada zangu, hauwezi kuwa na uwezo wa kukataa kama hauna nguvu.
unless you have strength. Hallelujah.
Hallelujah.
The strength that comes by the knowledge of God, the knowledge of his power, the knowledge of his authority,
Uwezo ambao unakuja kwa ufahamu wa neno la Mungu, kwa ufahamu wa nguvu zake, kwa ufahamu wa nguvu zake,
the knowledge of his faithfulness,
kwa ufahamu wa uaminifu wake na nguvu zake, kwa ufahamu kwa huruma zake.
the knowledge of his mercy. Hallelujah.
Hallelujah.
The knowledge of his love.
Kwa ufahamu wa upendo wake.
You must know that God is for you.
Ili unafaa kujua kwamba Mungu ni kwa ajili yako, kwamba Mungu ako katika upande wako.
God is on your side. And the Bible says, if God be for us, who can be against us?
Na neno la Mungu linasema Mungu akiwa upande wetu, nani atakuwa kinyume chetu?
My brother, my sister, God is not against you.
Ndugu zangu, dada zangu, Mungu hayuko kinyume nawe.
God is for you.
Mungu yuko pamoja nawe.
He is on your side.
Mungu ako katika upande wako.
That is why the psalmist said,
Ndio maana anasema,
that is why the psalmist says,
ndio maana mtunzi wa nyimbo anasema,
he is saying, hallelujah, if it were not the Lord who was on our side,
amen, hallelujah, kama hangekuwa Mungu katika upande wetu, hallelujah,
hallelujah, our enemies would have consumed us alive.
maadui wetu wangetumeza tu kama tungali hai,
When their anger was kindled against us.
wakati hasira zao zilikuwa nyingi kwetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
If it were not for the Lord who was on your side,
Kama Mungu hangekuwa upande wetu,
your enemies would have consumed you.
maadui zetu wangetumaliza.
Hallelujah.
Hallelujah.
The devil would have destroyed you.
Shetani angetumeza,
But the Lord is on your side.
lakini Mungu ako upande wetu.
Therefore, whenever you are facing the enemy,
Kwa hivyo unapokumbana na shetani, lazima utangaze kwamba shetani Mungu ako upande wangu,
you must declare that the Lord is on my side. He is on my side to give me victory.
kwamba Mungu ako upande wangu kunipa ushindi,
He is on my side to deliver me.
kwamba Mungu ako upande wangu kunikomboa,
He is on my side to heal me.
kwamba Mungu ako upande wangu kuniponya,
He is on my side to make a way for me.
kwamba Mungu ako upande wangu kunitengenezea njia.
And because the Lord is on our side,
Na kwa sababu Mungu ako upande wangu
all our fears are gone.
na
Hofu zetu zote zimeenda.
zimeenda.
Hallelujah.
Hallelujah.
All our fears are gone.
Kuogopa kwetu kote kumeenda.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the living God.
What the Bible says in Ephesians 6:13,
Waefeso mlango wa 6 mstari wa 3 yasema, neno la Mungu nasema kwamba
what the Bible is saying is this. After you have gone through a fierce battle,
baada ya kwenda katika mapigano makali,
you have fought with the demons and forces of darkness,
umepigana na mapepo na nguvu za giza,
you are supposed to remain standing.
unafaa kubaki umesimama.
You are supposed to remain standing.
Unafaa umebaki umesimama.
No matter what kind of a battle you are experiencing,
Haijalishi ni vita gani una experience.
you must remain standing.
Lazima ubaki umesimama.
When the dust has settled, wakati vumbi limetulia,
Wakati vumbi limetulia,
you are supposed to remain standing.
lazima ukuwe umebaki umesimama.
After the battle is over, you are supposed to remain standing.
Na baada ya vita zimeisha, baki umesimama.
David, after the battle with Goliath,
Daudi baada ya vita dhidi yake na Goliath,
he is the one who was left standing.
yeye ndiye aliyebaki akiwa amesimama.
Goliath was fallen on the ground,
Goliath alikuwa ameshaanguka.
and David was standing on his neck.
Goliath alikuwa amesimama kwa mguu yake.
Hallelujah.
Haleluya.
After the battle is over, you are supposed to remain standing.
Baada ya vita vimeisha, wafaa kubaki umesimama.
Hallelujah.
Hallelujah.
Standing on the neck of your enemies.
Unasimama kwenye maadui zako na unapiga makelele ukisema haleluya.
And he's shouting hallelujah. And he's shouting hallelujah.
Unapiga kelele ukisema haleluya,
And he's saying the Lord is good.
na ukisema Bwana wetu Kristo ni mzuri.
Mpe Bwana Yesu shangwe, makofi na vigelegele.
Shout to the Lord Jesus Christ.
Hallelujah.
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 Your portion is not to fall down.
Wewe si mtu wa kuanguka.
Hallelujah.
Hallelujah.
That is not your portion.
Hiyo si kiwango chako.
Hallelujah.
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 Amen.
I think the sound is now a little better. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
You are supposed to remain standing because that is your portion.
Wafaa ubaki umesimama kwa sababu hivyo ndivyo wafaa iwe.
Standing like a conqueror
Unasimama kama mshindi.
and declaring that I have conquered.
Ukitangaza kwamba nimeshinda.
In the name of the Lord, I have conquered.
Katika jina la Yesu nimeshinda.
In the name of the Lord, I have conquered.
Katika jina la Yesu nimeshinda.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
As a soldier of Christ,
Kama shujaa wa Yesu,
as a soldier of Jesus, kama askari wa Bwana Yesu, you must increase in the knowledge of God
kama shujaa wa Yesu, kama askari wa Bwana Yesu, lazima uongezeke katika maarifa ya Mungu na ufahamu wa neno lake
and in the knowledge of His word against the days of adversity,
dhidi ya siku ya tabu,
so that when the enemy strikes,
ili kwamba maadui yanapokuja, haleluya, ama shida zinapokuja,
hallelujah, or problems come, you will be able to rise up to the occasion
ili ukaweze kushinda
without fainting.
pasipo kufaint.
Hallelujah.
Haleluya,
Without fainting.
pasipo kufaint.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Haleluya.
As a soldier,
Kama askari
you train before you go to the battlefront.
unafanya mazoezi kabla ya vita.
No soldier trains at the battlefield.
Hakuna askari anayefanya zoezi katika vita.
Hallelujah. The battlefield is battle and not training.
Hallelujah. Ni vita, sio kujifunza.
That is why many of our young men are dying in Russia.
Ndio maana wengi wa vijana wetu wanakufa kwa sababu ya
In Russia.
wanakufa kule Russia, Urusi,
Fighting against Ukraine.
wakipigana na Ukraine,
Because some of them, their first time to hold a gun,
kwa sababu wengine wao mara yao ya
it is to hold a gun,
kwanza kushika bunduki
it is when they were given the gun in Russia.
Ni ule wakati wanapewa hiyo bunduki wakiwa Urusi,
And they were trained just for 2 weeks.
na wanafanya tu mazoezi na kujifunza kwa mawiki mawili, na wanatumwa katika vita
And they were sent to the battlefield where there are drones and all kinds of sophisticated weapons.
pale ambapo wanakumbana na silaha ambazo ni za hali ya juu sana.
It is like sentencing them to death
Ni kana kwamba wanatumwa kukufa
because they have not trained it properly.
kwa sababu hawajajifunza vizuri.
Hallelujah.
Hallelujah.
When they hear the sound of the bullets and the bombs,
Wakisikia sauti ya marisasi inavyopigwa, wanaanza kutetemeka, wanaanza kuchanganyikiwa.
they start to tremble. They become confused and they are killed.
Aha.
Hallelujah.
Amen.
Without any defense, they cannot even be able to move because of their fear.
Pasipo na kinga chochote hawana uwezo wa kusonga kwa sababu ya uoga.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of God.
And because there is a day of evil,
Na kwa sababu kuna hiyo siku ya tabu,
there is a day of adversity.
kwa sababu kuna siku ya tabu,
As soldiers of Jesus, we must train ourselves properly
kama askari wa Yesu twafaa tujifunze vyema
through the reading of the word.
kwa njia ya neno la Mungu, kwa sababu ndani ya neno la Mungu
Because in the word of God, God has revealed himself to us.
Mungu amejifunua kwetu,
He has made himself known to us.
amefanyika kwetu kumjua.
Hallelujah.
Hallelujah.
And it is there in the word.
Na yeye ako pale katika neno.
It is there in the word.
Hallelujah.
It is there in the word.
Na iko pale katika neno.
Hallelujah.
Hallelujah.
That God has revealed himself.
Kwamba Mungu amejifunua mwenyewe.
Therefore, train yourself
Sasa kajifunze
by spending a lot of time in the word.
kwa kuchukua muda wako katika neno.
Equip yourself.
Katika neno la Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because the word of the Lord, it is your sword for the battle.
Kwa sababu neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndiyo silaha yako katika vita.
It is the bullet for the battle.
Yeye, hilo ndilo risasi katika vita.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Praise the name of the living God.
That is why our young boys, they are killed day by day
Ndiyo maana vijana wetu wanauliwa siku baada ya siku
because they have not been trained
kwa sababu hawajatrainiwa vizuri, kwa sababu hawana nguvu,
and they have no strength. They have no knowledge of war.
kwa sababu hawana ufahamu wa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the living God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nothing can take the place of the knowledge of God
Hakuna kitu ambacho kinaweza chukua nafasi ya neno la Mungu na ufahamu wa neno la Mungu.
and the knowledge of his word in your fight against the devil
Unapopigana dhidi ya adui
and against his wickedness.
na dhidi ya uovu wake wote.
Hallelujah.
Hallelujah.
You must never be caught fainting in any issue of life.
Haustahili kupatikana unazimia katika hali yoyote maishani.
You must be strong in the Lord and in the power of his might.
Lazima uwe umesimama na kwa nguvu za uweza wake.
Hallelujah.
Hallelujah.
God is looking for strong men and women.
Mungu anatafuta watu wenye nguvu,
People that he can entrust in the battle.
watu ambao
Anaweza kuaminia katika vita.
anaweza kuaminia katika vita,
People who can invade the gates of hell.
watu ambao wanaweza shinda malango ya giza.
Hallelujah.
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 Fearless men and women. Fearless men and women.
Watu ambao hawaogopi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah. When the enemy comes like a roaring lion,
Hallelujah. Wakati adui anakuja kama simba angurumaye,
you must have the strength
lazima uwe na nguvu
to oppose and to resist him.
kukataa na kumkataa shetani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Praise the name of the living God.
Because there is a time
Kwa sababu kuna huo wakati
the enemy comes like a roaring lion.
adui anakuja kama simba angurumaye, na kuna wakati mwingine
And there is another time he comes like a flood.
anakuja
Kama gharika.
kama hizo gharika.
Hallelujah.
Amen.
In whatever form he comes.
Anakuja kwa njia ile yoyote,
In whatever form he comes.
anakuja kwa njia yoyote,
Katika njia yoyote atakayokuja,
katika njia yoyote atakapokuja,
you must be able to withstand him.
lazima uwe umesimama,
You must be able to resist him.
lazima uwe na uwezo wa kumkataa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Praise the name of the living God.
Because he shall come
Kwa sababu
in many ways and forms.
atakuja kwa njia nyingi,
But by the knowledge of God that you have acquired,
Lakini kwa sababu ya neno la Mungu ambalo umepata, haleluya, kwa muda, haleluya, itakupa wewe nguvu
hallelujah, over time, hallelujah, it shall give you strength to enable you to confront the enemy and overcome him.
kuwezesha wewe kupigana na shetani anayekukujia.
Hallelujah.
Haleluya.
The Apostle Paul said
Mtume Paulo anasema
in the book of Timothy, chapter 2 Timothy 1:12,
kitabu cha Timotheo mlango wa kwanza mstari wa 12, anasema
he says, for this reason I am not, for this reason I also suffer these things.
kwa hii sababu, haleluya,
For this reason I also suffer these things.
kwa hii sababu pia mimi nateseka kwa mambo haya,
For the reason of the gospel,
kwa sababu ya Injili,
the reason of Jesus Christ,
kwa sababu ya Yesu Kristo
I am suffering all these things.
ninateseka kwa sababu ya mambo haya.
That is why I am in prison.
Ndio maana niko gerezani,
This is why I am in chains.
ndio maana niko katika vifungo.
I am suffering because of the gospel.
Ninateseka kwa sababu ya Injili,
I am suffering because of Christ.
ninateseka kwa sababu ya Yesu Kristo.
But he says, nevertheless, hata hivyo, nevertheless, I am not ashamed,
Akisema hata hivyo, hata hivyo mimi sina aibu,
because I know whom I have believed.
kwa sababu najua yule ambaye nimemwamini.
You must know the one that you believe.
Lazima umjue yule ambaye umemwamini.
It is not enough to believe in him. It is not enough to know him.
Haitoshi tu kumjua,
It is also important to believe in him.
pia inastahili umwamini.
Paul says, I know the one that I believe in.
Paulo anasema najua neno ninaloliamini.
I know him.
Najua.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And that is why I am believing in him.
Na ndio maana namwamini,
That is why I am not ashamed.
ndio maana sina aibu na sitawahi kuaibika, kwa sababu ninajua yeye ambaye nimemwamini.
And I shall never be ashamed. Because I know him that I have believed in. He is the Almighty God.
Yeye ni Mungu mkuu.
He is the Lord who changes not.
Yeye ni Mungu anayebadilisha hali.
The God of all power.
Yeye ni Mungu wa nguvu zote.
The God of all authority.
Yeye ni Mungu wa mamlaka yote.
He is the one that I know and believe in.
Yeye ni yule ambaye ninamwamini na ninajua anaweza.
And I know that he is able. Amen. I know he is able.
Haleluya. Ninajua kwamba anaweza.
You must know beyond any doubt.
Lazima ujue,
You must know beyond any doubt.
lazima ujue bila shaka yoyote
Shaka yoyote. The one that you believe in.
neno ambalo naamini.
Hallelujah.
Haleluya.
The God that you believe in.
Mungu ambaye unamwamini
You must know him beyond any doubt.
lazima umjue bila shaka yoyote.
He says, I know him.
Anasema namjua.
I know the one that I believe in.
Anasema najua Mungu ambaye namwamini na najua ya kwamba anaweza.
And I'm persuaded that he is able. He is able.
Anaweza.
He is able to make a way for me.
Anaweza kutengeneza njia kwa ajili yangu.
He is able to change my situation.
Anaweza kubadilisha hali yangu.
He is able to give me victory.
Anaweza kunipa ushindi.
He is able to raise me up.
Anaweza kuniinua juu.
He is able to bless the work of my hands.
Anaweza kubariki kazi ya mikono yangu.
He is able to heal my sicknesses and diseases.
Anaweza kuponya magonjwa ambayo niko nayo.
He is able to open the door that has been locked.
Anaweza kufungua milango iliyofungwa.
He is able to remove my shame.
Anaweza kuondoa aibu yangu.
He is able to roll away the burdens of the enemy.
Anaweza kuondoa mitego yote ya shetani.
I know he is able.
Najua kwamba anaweza.
Hallelujah.
Haleluya.
He is the Lord God who fails not.
Yeye ni Mungu ambaye hashindwi.
Hashindwi. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
We must come to this level of knowledge.
Lazima tukuje kwa kiwango hiki cha kumfahamu Mungu.
It is available for us.
Huo ufahamu uko pamoja nasi.
The Bible says in the book of Daniel, chapter number 11.
Mungu anasema kwamba kitabu cha Danieli mlango wa 11.
Hallelujah.
Haleluya.
The book of Daniel, chapter number 11,
Kitabu cha Danieli mlango wa 11
verse number 32.
mstari wa 32.
This is what the word of God says.
Neno la Mungu linasema ya kwamba na watu ambao wanamjua Mungu Watakuwa wenye nguvu
But the people who know their God, they shall be strong And they shall do exploits.
na watafanya mambo ya ajabu.
The people that know their God.
Watu wanaomjua Mungu wao,
It is not the church goers.
si watu wanaoenda kanisani tu.
Hallelujah.
Hallelujah.
It is the people that know their God.
Watu wanaomjua na kumtambua Mungu.
It is not the people who say a big hallelujah.
Si watu ambao wanasema haleluya kubwa.
It is the people that know their God.
Ni watu ambao wanamtambua Mungu wao.
They shall be strong.
Watakuwa wenye nguvu.
They shall not be weaklings.
Hawatakuwa dhaifu.
Dhaifu. Hallelujah.
Hallelujah.
They shall not be weaklings.
Hawatakuwa dhaifu.
They shall be strong.
Watakuwa wenye nguvu.
In every circumstance they shall be strong.
Katika hali yoyote watakuwa wenye nguvu.
Because they know their God.
Kwa sababu wanajua Mungu wao.
Amen.
Hallelujah.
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 Daniel is a man who knew his God.
Daniel ni mwanaume aliyejua Mungu wake.
And he did exploits
Na yeye alifanya mambo makubwa
in a foreign country.
katika nchi ngeni.
Amen.
Hallelujah.
He did exploits there.
Yeye alifanya mambo makubwa.
He had no cousins there.
Yeye hakuwa na watu wa ukoo pale.
Hakuwa na cousins. Hallelujah.
Hallelujah.
He did not have uncles there.
Yeye hakuwa na wajomba wake pale.
He did not have godfathers there.
Hakuwa na watu waliowajua yeye.
But he had the Almighty God.
Yeye alikuwa na Mungu wake.
And he knew his God.
Na alijua Mungu wake.
And because of knowing his God,
Na kwa sababu alijua Mungu wake, hallelujah,
hallelujah, he had a position of honor.
yeye alikuwa na nafasi ya kuheshimika.
The knowledge of your God, the knowledge of your God,
Alijua Mungu wake. Ufahamu wa Mungu wako, hallelujah, itakupatia nafasi.
hallelujah, will give you a position. It will give you a position.
Itakupatia nafasi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Whether it is in that office, iwe ni katika hiyo office, or in that business, it shall give you a position.
Iwe ni katika hiyo ofisi ama hiyo biashara, atakupatia nafasi.
It is the knowledge of God that will position you.
Ni ufahamu wa neno la Mungu ambayo itakuweka katika hiyo nafasi.
Hallelujah. It will put you above others.
Hallelujah. Itakuinua juu ya wengine.
It is the knowledge of God
Ni ufahamu wa Mungu
that shall exalt you
ambayo itakuinua
and put you in a position of honor.
na kukuweka kwa nafasi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the living God.
That is why Daniel is saying, they that know their God,
Ndio maana Daniel anasema wale wanaomjua Mungu
they shall be strong.
watakuwa wenye nguvu,
They shall do exploits.
watafanya mambo makubwa.
As I go to conclude,
Nikienda kumalizia
in Isaiah chapter number 33,
Isaia mlango wa 33
verses number 6,
mstari wa 6
it says,
inasema,
wisdom and knowledge will be the stability of your times and the strength of salvation. The fear of the Lord is his strength, is his treasure.
Amen.
Wisdom and knowledge
Hekima na ufahamu
will be the stability of your times.
itakuwa
Udhabiti.
udhabiti wa wakati wenu
And the strength of your salvation.
na nguvu ya wokovu wenu.
Hallelujah.
Amen.
We need this stability
Tunahitaji udhabiti huu
in a world that is changing day by day.
katika dunia ambayo inapotea siku baada ya siku.
In systems that are changing day by day.
Amen.
In system, mifumo
Mifumo ambayo inabadilika siku baada ya nyingine.
inabadilika siku baada ya nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
You need stability.
Unahitaji udhabiti.
And what is going to give you stability
Na Mungu anaenda kukupatia udhabiti
is the wisdom of God.
ni ufahamu wa Mungu.
Is the knowledge of God.
Ni ufahamu na hekima za Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Praise the name of the living God.
It will give you stability.
Itakupatia udhabiti.
You shall be stable.
Utakuwa na udhabiti.
Hallelujah.
Hallelujah.
And also you shall be strong.
Na mtakuwa wenye nguvu.
It shall stabilize you and give you strength.
Itakupatia udhabiti na ikupee nguvu.
Hallelujah. When the winds are blowing, wakati pepo zinavuma,
Hallelujah. Hallelujah. Wakati pepo zinavuma
and the storms are raging,
na wakati Dhoruba zinavuma.
Hallelujah.
Haleluya.
And when the rain is falling down,
Na wakati mvua inanyesha, haleluya,
hallelujah, when the thunder is roaring, guruma inaguruma, hallelujah, you shall not be moved.
wakati ngurumo inanguruma, haleluya, wewe hautababaika, utakuwa mwenye udhabiti.
You shall be stable. When all of hell has come against you,
Wakati uovu wote umekukujia,
you shall not be moved.
wewe hautababaika.
Amen.
Haleluya.
When your enemies come in thousands,
Wakati adui wamekuja kwa maelfu na maelfu, wewe hautababaika.
you shall not be moved. When 1,000 people are cursing you,
Wakati maelfu wamekukujia, haleluya, wakati wanakulaani, haleluya, wewe hautakuwa kubabaika, wewe hautaangamia kwa sababu ya ufahamu wa neno la Mungu.
hallelujah, when they are cursing you, hallelujah, you shall remain stable. You shall not be afraid because you have the knowledge of God. The Bible says there is no sorcery
Neno la Mungu linasema hakuna uchawi wowote kwa Yakobo.
for Jacob. Hallelujah.
Haleluya.
There is no witchcraft for Israel.
Hakuna uchawi wowote kwa watu wangu wa Israeli.
Hallelujah.
Haleluya.
For the child of God, you shall stand before witches and sorcerers,
Kwa sababu mwana wa Mungu, wewe utasimama mbele ya maadui na washirikina, mbele ya wote ambao wanakulaani, na wewe utawaambia haleluya,
before all those that are cursing you, and you shall tell them, hallelujah, because Jesus Christ hung on the cross, hung on the cross,
sababu Yesu Kristo pale msalabani, alipotundikwa msalabani, haleluya, alikomboa kutokana na laana zote.
hallelujah, he redeemed me from the curse of the law. There is no curse that can operate in my life.
Hakuna laana yoyote ambaye inaweza fanya kazi maishani mwangu.
I am blessed and I cannot be cursed.
Mimi nimebarikiwa, mimi siwezi laaniwa.
You shall tell them, you are wasting your time, because when you curse me, the Lord is going to turn it around
Utawaambia muna waste time yenu, kwa sababu ukinilaani Mungu anaenda kuibadilisha
and make it to be my blessing.
na ifanye kuwa baraka.
Hallelujah.
Haleluya.
You shall be stable.
Wewe utakuwa mwenye uthabiti.
Hallelujah.
Haleluya.
Even when the environment has become hostile,
Hata katika hata mazingira yawe namna gani,
even when the economy has become so bad,
hata wakati uchumi umekuwa mbaya, wewe utasimama na useme haleluya, uchumi wangu
you shall stand up and say, hallelujah, my economy does not determine, it's not determined
haiamuliwi
by the budget that was led by John Mbadi.
na budget iliyoamuliwa na John Mbadi.
Hallelujah. It is not determined by that budget.
Hallelujah. Haiamuliwi na hiyo budget.
I am a child of the kingdom.
Mimi ni mwana wa ufalme.
My economy is determined by the kingdom principles.
Uchumi wangu inaamuliwa na kanuni za ufalme wa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
And in the kingdom that I serve,
Na kwa ufalme ambao natumikia,
natumikia, in the kingdom that I am born in,
na kwa ufalme ambao nimezaliwa, hakuna mambo ya uchumi kurudi chini.
there is no inflation. There is no hard economy.
Hakuna uchumi wa hali ya juu.
You shall stand up and say, my God shall supply all my needs.
Mimi nitasimama na niseme, Mungu wangu
Shall supply.
yeye
Atanipa mahitaji yangu yote. Shall supply all my needs.
atanipa mahitaji yangu yote
Mahitaji yangu yote. According to his riches in glory.
kulingana na utajiri wake mbinguni.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Hallelujah.
Amen.
That is where my supply comes from.
Hapo ndipo utajiri wangu unatoka,
The riches of his glory.
utajiri wa utukufu wake.
Hallelujah.
Hallelujah.
My finances.
Finances zangu,
Your finances as a child of God.
pesa zako kama mwana wa Mungu
It is determined by the Lord.
inaamuliwa na Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
And in the kingdom that I serve, there is no bankruptcy.
Na katika ufalme ninaotumikia hakuna kukosa hela, hakuna kukosa,
There is no lack. There is no need in the kingdom I serve.
hakuna kukosa.
There is abundance in the kingdom that I serve.
Kuna wingi katika ufalme wa Mungu.
I have that knowledge.
Mimi nina huo ufahamu,
Therefore I cannot be shaken.
na sasa siwezi tingizwa.
I don't care about the budget that was laid.
Mimi sijali hiyo budget kila ambacho najua, Mungu ni
All what I know, the Lord is my shepherd.
The Lord is my shepherd.
Mungu ni mchungaji wangu.
Hallelujah.
Haleluya.
And I shall not lack.
Na mimi sitapungukiwa.
The Lord is my shepherd.
Bwana ni mchungaji wangu.
The Lord is your shepherd.
Bwana ni mchungaji wangu, na wewe hautapungukiwa.
And you shall not lack. If you know the Lord, if you know his word, instead of going down, you shall rise up.
Ukimjua Mungu wako, ukijua neno lake, badala ya kwenda chini, wewe utainuliwa.
You shall rise up.
Wewe atakuinua, atakuinua.
You shall rise up. I declare you shall rise up.
Natangaza utainuliwa.
Hallelujah.
Haleluya.
When others are crying,
Wakati wengine wanalia, wewe utashout haleluya.
you shall shout hallelujah. You shall say glory to God.
Wewe utasema utukufu kwa Mungu.
You shall stand and say, I cannot suffer the way you are suffering.
Wewe utasimama na useme, mimi siwezi teseka jinsi unateseka,
Because even the children of Israel,
kwa sababu hata wana wa Israeli
when they were in the land of Egypt,
wakati walikuwa katika nchi ya Misri, wao hawakuteseka
they did not suffer the way the Egyptians were suffering.
jinsi wa Misri walipokuwa wanateseka.
God put a distinction.
Mungu aliweka kibainishi.
Hallelujah.
Haleluya.
He put a boundary.
Mungu aliweka kibainishi.
There was a separation.
Mungu aliweka utofauti.
You Egyptians, you are going to suffer.
Nyinyi wa Misri mnaenda kuteseka, lakini watu wangu
But my people that I have a covenant with,
ambao nina agano nao hawatateseka, hawatateseka.
they shall not suffer. They shall not suffer. When your children are dying,
Wakati watoto wako wao wanakufa, haleluya, watoto wetu hawatakufa.
hallelujah, our children are not going to die. Hallelujah.
Haleluya,
Because we know the God we serve.
kwa sababu tunajua Mungu tunayemtumikia, tunajua Mungu tunayemtumikia.
We know the God we serve. Mpe Bwana Yesu shangwe, makofi na vigelegele.
Give Jesus a hand clap of praise.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible says, even when they came to the Red Sea,
Neno la Mungu linasema hata walipokaribia bahari ya Shamu,
God put a separation.
Mungu aliweka kibainishi fulani.
There was a difference.
Kulikuwa na utofauti.
On the side of the Egyptians,
Kwa upande wa Misri kulikuwa na giza.
there was darkness. On the side of the Israelites, there was light.
Kwa upande wa Israeli kulikuwa na nuru.
Hallelujah.
Hallelujah.
I said to you, child of God,
Nakwambia mwana wa Mungu leo, siku ya leo,
on your side there is going to be light.
kwa upande wako tutakuwa na nuru.
When the enemies will be covered with thick darkness,
Wakati maadui watazingirwa na giza, wewe utatembea katika nuru, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu.
you shall be walking light. Because you are a child of God. And you must know these things.
Na wewe lazima ujue haya mambo, lazima ujue neno la Mungu, lazima umtambue Mungu mwenyewe.
You must know the word of God. You must know God himself. Hallelujah.
Haleluya!
Because this is the source of your strength.
Kwa sababu hiki ndicho chanzo cha nguvu zako.
Hallelujah.
Haleluya!
When you know you are God in a proper way, in an intimate way, hallelujah, you shall not be anxious.
Ukimjua Mungu wako katika njia inayostahili, katika njia ya ubinafsi, haleluya, wewe hautababaika.
Hallelujah. And you shall not be fearful.
Haleluya! Wewe hautaogopa.
You shall be strong and fearless against the devil and all the evil powers.
Wewe utakuwa mwenye nguvu. Wewe hautaogopa. Wewe hautaogopa, na nguvu zote za shetani hautaziogopa.
As I go to conclude, seek the knowledge of God
Ninapoenda kumalizia, tafuta neno la Mungu, tafuta ufahamu wa neno la Mungu na moyo wako wote.
and the knowledge of his word with all your heart. Let it be your greatest desire.
Wacha hiyo iwe tumaini lako kuu sana,
For by it you are going to be strong,
kwamba unaenda kuwa mwenye nguvu na utakuwa mwenye udhabiti siku zote,
and you shall be stable at all times. You shall be an overcomer in every battle.
na wewe utakuwa mshindi katika kila vita.
The knowledge of God and the knowledge of his word is not beyond your reach.
Ufahamu wa Mungu na ufahamu wa neno lake si mbali na kufika kwako.
Na wewe. Hallelujah.
Haleluya!
It is there in your Bible.
Iko pale katika maandiko, iko pale katika maandiko.
It is there in your Bible. Hallelujah.
Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
And if you don't increase the knowledge of God,
Na usipo ongezeka katika ufahamu wa neno la Mungu,
ongezeka, the knowledge of God and his word,
ufahamu wa Mungu na neno lake,
you shall not blame the pastor.
haleluya,
You cannot blame the pastor.
hauwezi mlaumu pastor.
Hallelujah.
Haleluya, huwezi mlaumu mtu yeyote.
Or anybody else. You have the Bible.
Uko na Bible.
It is only that you have become lazy in reading the word.
Ni vile tu umekuwa Mvivu kwa kusoma neno.
You don't want to spend your time in the word.
Hautaki kuchukua muda wako kwa kusoma neno.
And that is why you have a little knowledge of God and His word.
Ndio maana uko na ufahamu mdogo wa Mungu na neno lake.
And that is why you are shaken.
Ndio maana unatingizwa tingizwa.
You are moved by everything that comes your way.
Ndio maana unababaika wakati mambo yanakuja.
That is why you are losing one battle after another.
Ndio maana unashindwa kwa vita zako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Praise the name of the living God.
Hallelujah. You cannot be able to stand in the day of evil.
Hallelujah. Hauwezi kuwa na uwezo wa kusimama katika hiyo siku ya tabu.
You are fainting in the day of adversity
Wewe unazimia katika hiyo siku ya tabu kwa sababu hauna nguvu.
because you don't have strength. Hallelujah.
Hallelujah.
But today, Church of Jesus.
Lakini siku ya leo, Hallelujah.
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 Church of Jesus.
Kanisa la Yesu, ninawatia moyo, tafuta ufahamu wa Mungu.
I encourage you, seek the knowledge of God. It is a treasure. Ni hazina.
Ni jambo la dhamana sana.
Ni hazina.
Ni hazina.
It is a treasure.
Ni hazina kwetu.
Hallelujah.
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 Seek the knowledge of His word.
Tafuta ufahamu wa neno la Mungu.
It is a treasure.
Ni hazina kwetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
It is not enough
Na hiyo haitoshi tu.
to be saved for 10 years.
Hallelujah.
To be saved for 10 years.
Haitoshi kuokoka kwa miaka 10.
And even you cannot quote one scripture.
Na hata na kuokoka kwa miaka 10 na hauna uwezo wa kusema hata verse moja.
Wacha nimalizie na Kiswahili.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Ni aibu kubwa mtu umeokoka miaka 10, miaka 7. Hallelujah ndio uko nayo kubwa sana. Lakini neno ni tupu. Hauna kitu chochote kwa hazina yako ya neno. Haujaongezeka katika kumjua Mungu. Nimeokoka. Yesu ni Bwana. Naenda mbinguni. Hallelujah.
Amen.
Nipatie scripture 5 katika Biblia. Utaanza kumauma midomo. Hallelujah. Utaanza kucheza cheza. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You must know the scriptures.
Lazima ujue maandiko.
Hallelujah.
Amen.
All the people that have been mighty in the Lord, strong in the Lord, they are people who know the word.
Watu wote ambao wamekuwa wenye nguvu katika Bwana ni wale ambao wanajua neno lake na wanamtambua Mungu wao.
And they know their God. Hallelujah.
Hallelujah.
Even the simplest scripture,
Hata hiyo verse ambayo ni nyepesi sana kuishika.
Hebrews 13:8.
Waebrania 13:8.
Jesus Christ is the same yesterday, today and forever.
Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele.
Hallelujah.
Amen.
Si kwamba nataka kuaibisha mtu yoyote, lakini labda kuna mtu alikuwa hajui iko wapi hiyo, na tuko hapa. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
May the Lord God bless you.
Mungu wetu awabariki.
Hallelujah.
Amen.
We shall continue together.
Tutaendelea pamoja.